Gerson Msigwa. Kwanza ni muhtasari wake. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka watangazaji wa vipindi vya redio na televisheni kutumia Kiswahili fasaha. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA imewataka wafanyabiashara kujifunza matumizi na utunzaji wa viuatilifu. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amewataka viongozi wa mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya Bariadi kusimamia kwa karibu mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Edmund Mndolwa amewaagiza viongozi wa chama hicho mkoani Mbeya kufanya ziara kwenye viwanda vilivyopo mkoani humo. Habari kamili. Arusha. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewataka watangazaji wa vipindi vya redio na televisheni kutumia Kiswahili fasaha wakati wa uwasilishaji wa vipindi vyao na kuepuka kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Dr. Mpango amesema hayo katika kongamano la Idhaa ya Kiswahili Duniani lililofanyika jijini Arusha na kuagiza wataalamu wa lugha ya Kiswahili kutafsiri vitabu vya taaluma mbalimbali ili kuepusha upotoshaji katika matumizi sahihi ya maneno na misamiati ya lugha hiyo. Dr. Mpango amesema ubunifu unahitajika katika uwasilishaji wa lugha ya Kiswahili kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Kwa upande wake, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Consolata Mushi amesema kongamano hilo litasaidia kubadilisha uzoefu na kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowapata wanahabari katika kutumia Kiswahili katika kazi zao. Ameongeza kuwa uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu utaongeza ufanisi katika tasnia ya habari kwa idhaa zinazotumia lugha ya Kiswahili kutokana na uwepo wa maneno zaidi ya 100 mapya. Mwanza. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA imewataka wafanyabiashara wa viuatilifu kushiriki kwenye mafunzo mbalimbali yanayotolewa na mamlaka hiyo ili wawe na uelewa wa utunzaji wa viuatilifu. Wito huo umetolewa na mkuu wa kitengo cha teknolojia ya unyunyiziaji wa viuatilifu Mhandisi Julius Mkenda wakati wa kuhitimisha mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Mhandisi Mkenda amesema utunzaji wa matumizi yasiyo sahihi wa viuatilifu huweza kusababisha madhara ya kiafya na uchafuzi wa mazingira, hivyo taasisi hiyo hutoa mafunzo kwa wadau wake ili wajue namna ya kukabiliana na hali hiyo. Zaidi ya wafanyabiashara 40 wameshiriki mafunzo hayo na kutarajiwa kuwa chachu ya kuwawezesha wakulima kuzalisha mazao yao yenye kwa ubora kwa kutumia viuatilifu kwa usahihi. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuimarisha maslahi ya walimu ili kuongeza chachu ya taaluma kwenye halmashauri hizo. Akizungumza kwenye kikao kazi cha waratibu elimu kata na wakuu wa sekondari na msingi, Homera amesema halmashauri nyingi zimekuwa na changamoto kwenye elimu kutokana na kushindwa kutenga bajeti ya kuboresha maslahi ya walimu. Homera amesema mbali na wakurugenzi kuboresha maslahi ya walimu, walimu wakuu ambao wameshindwa kuleta matokeo chanya kwenye vituo vyao vya kazi wataondolewa. Kwa upande wake, afisa elimu wa mkoa wa Mbeya Ernest Hinju amesema ofisi yake imejipanga kuhakikisha mkoa wa Mbeya unafanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita na kidato cha nne kwa mwaka huu. Simiyu. Asilimia 70 ya kesi za ubakaji na mimba zinazosikilizwa katika mahakama ya wilaya ya Bariadi zinatoka wilayani Busega. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Busega Gabriel Zakaria katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Busega kilichokuwa kikijadili miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Mkuu wa wilaya hiyo ameagiza watu wanaojihusisha na vitendo vya ubakaji na mimba kwa wanafunzi wa shule kusakwa na kuchukuliwa hatua ili iwe fundisho kwa wengine. Katika hatua nyingine, Zakaria amesikitishwa na idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza na kuagiza wazazi kuwapeleka shule watoto wao kabla ya kuanza kwa msako. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka TBC Taifa. Simiyu. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amewataka viongozi wa mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya Bariadi kusimamia kwa karibu mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA kwa kufuata kanuni na miongozo iliyowekwa na wizara katika ujenzi huo. Kipanga ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake ya siku moja mkoani Simiyu iliyolenga kukagua ujenzi wa chuo hicho, ambacho kinajengwa katika kata ya Bunhamara, halmashauri ya wilaya Bariadi, na kusisitiza usimamizi wa karibu wa viongozi. Amewaagiza mkandarasi mshauri kuwasilisha mpango mkakati na taarifa ya utekelezaji kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.1 ambapo ujenzi umefikia asilimia 13 na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu. Mbeya. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Edmund Mndolwa, amewaagiza viongozi wa chama hicho mkoani Mbeya kufanya ziara kwenye viwanda vilivyopo mkoani humo ili kujua changamoto zilizopo kwa wawekezaji wa viwanda hivyo. Akizungumza wakati wa ziara mkoani humo, Dr. Mndolwa amesema wawekezaji wengi wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali, lakini wamekuwa wakikosa sehemu za kuziwasilisha na badala yake uzalishaji unapungua na kupelekea serikali kukosa mapato. Dr. Mndolwa amesema Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya awamu ya sita kimedhamiria kukuza uchumi kupitia viwanda kwa kuweka sera rafiki kwa wawekezaji. Dr. Mndolwa amehitimisha ziara yake mkoani humo kwa kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na viongozi wa jumuiya hiyo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Songwe. Watu wanne wamefariki dunia na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea maeneo ya Senjere, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, baada ya basi la kampuni ya Kilimanjaro Express lenye namba za usajili T278 ALQ lililokuwa linatokea Tunduma kuelekea jijini Dar es Salaam kupinduka. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba amesema chanzo cha ajali hiyo ni dereva kutaka kuipita gari nyingine katika mteremko wa Senjere bila kufuata taratibu na sheria za barabarani. Aidha, Mgumba amewataka madereva kufuata sheria na taratibu ili kuepuka ajali zinazotokea mara kwa mara katika mkoa huo. Mgumba amesema dereva anashikiliwa na jeshi la polisi kwa taratibu za kisheria. London. Uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na taasisi ya Opium unaonyesha kuwa aghalabu ya wananchi wa Uingereza wanamtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson ajiuzuru. Uchunguzi huo uliotolewa jana na taasisi ya Opium unaonyesha kuwa asilimia 53 ya watu walioshiriki wamesema Johnson anapaswa kujiuzuru. Wananchi wa Uingereza wanamlaumu Johnson kwa kushindwa kuwajibika katika nyanja mbalimbali. Asilimia 52 ya watu walioshiriki katika uchunguzi huo wa maoni pia wanaamini kuwa viongozi wa serikali ya Uingereza hawakufanya jitihada za kutosha katika kuwapokea wakimbizi wa Ukraine. Huko nyuma, waziri mkuu wa Uingereza alipinga maombi ya kuwezeshwa kupatiwa visa kwa wakimbizi wa Ukraine. Kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewataka watangazaji wa vipindi vya redio na televisheni kutumia Kiswahili fasaha. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA imewataka wafanyabiashara kujifunza matumizi na utunzaji wa viuatilifu. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amewataka viongozi wa mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya Bariadi kusimamia kwa karibu mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA. Na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Edmund Mndolwa amewataka viongozi wa chama hicho mkoani Mbeya kufanya ziara kwenye viwanda vilivyopo mkoani humo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka TBC Taifa. Karibuni katika harakati leo. Mimi ni Gerson Msigwa, nakumbusha enzi zangu za miaka ya 2013, 14 na 15 kule Songea. Nipo na Asha Haji.
Naam,
Asha ni mwanafunzi wangu. Asha, kuna ubishi kwenye hilo?
hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Ni mwanafunzi wangu, nilikuwa naye na leo nimeona katika kutimiza mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, basi mimi leo nitatangaza harakati na bosi wangu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye, yeye atakuja kutangaza ardhi hiyo jioni katika TBC1. Kwa hivyo leo Watanzania na wasikilizaji wa TBC mtakuwa mkisikiliza sauti za viongozi wa wizara na mimi msemaji mkuu wa serikali nikiwa nakumbusha kazi zangu za takriban miaka 14 nikiwa Songea.
Naam, bado uko vizuri kabisa, na bila shaka habari ilikuwa sawa sawa na spidi iko vizuri, 10 kamili tayari umemaliza.
Nashukuru sana. Habari nimesoma ilikuwa sawa sawa.
Naam,
Namkumbuka Edda Sanga alikuwa anatuambia ukizidisha sekunde 5 Msigwa na kutoa.
kukata.
Asante sana. Tuanze harakati leo na Asha. Leo tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam.
Wizara ya Habari.
Leo Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ametoa taarifa ya wizara Mwaka mmoja, yani siku 365 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Nini kazi imefanyika katika wizara leo katika jicho la harakati? Mimi nimeona nitazame operesheni ya anwani za makazi ambayo inatekelezwa nchi nzima. Operesheni hii ilitakiwa itekelezwe hadi mwaka 2025, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza itekelezwe hadi kufika mwezi Mei ili takwimu tutakazozipata ama taarifa tutakazozipata, anwani zile zikipatikana, zitumike katika sensa ya watu na makazi. Harakati sasa inakwenda mkoani Rukwa. Tunaambiwa kule kwenye pori la Mwampembe kuna habari kubwa kwa wanaume kwamba mti mmoja umepukutika kabisa, kimebaki kisiki.
Umebaki kisiki.
Jamaa wanatafuta dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Tunaye hapa Hosea Chewe. Hebu Chewe, tueleze shida nini huko Rukwa?
Na inachoweza kusema ni kwamba nimefika katika eneo moja katikati ya msitu ama barabarani inayokwenda Wampembe, kando kando ya ziwa Tanganyika. Huo mti umekwisha, umebaki kisiki.
Kumbe ni Mwampembe.
Unasemaje?
Ndio tuseme wanaume wa Rukwa wana shida.
Wampembe.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kama unaona mti ulikuwa na mita cubic zaidi ya 15,000 umekwisha, umebaki kisiki, basi ujue kwamba wanaume wengi wanasaka tiba za kuongeza nguvu, kwa maana kwamba mti mzima umebaki kisiki. Na nilipouliza baadhi ya viongozi wa kimila kwa katika mji wa Mwampembe ambao uko kando kando ya ziwa Tanganyika, kwanza ukifika mji wa Mwampembe uweze ukapata mashoka ama panga, kwa sababu mtu yoyote anapotoka mji ule anapokuja kwa ajili ya kuja sasa na Manyere Nkasi, lazima apitie mji huo aweze kuchukua kipande chake aweze kuchemsha na kunywa kwa ajili ya kuongeza nguvu hizo.
Kwani umerudi enzi zako? Wampembe.
Kwa hiyo nashindwa kuthibitisha kwamba watu wanaume wa mkoa wa Rukwa hawana nguvu hizo, kwa sababu barabara hiyo ni barabara kuu ambayo pia watu wa Songea, watu wa Mbeya, watu wa Kagera, watu wa maeneo mbalimbali.
Na hiyo sasa Ni wanaume wa umri gani? Ni vijana, wazee au ni watu gani ambao wanapenda kutumia dawa hizo?
Asilimia kubwa kwa taarifa ambazo nimezipata katika mji wa Mwampembe ni vijana ambao ndio wanapendelea sana kuchukua magome ya
Wataalamu wa afya wanakizungumziaje kitendo hicho na usalama wa huo mti unaokatwa?
Nimezungumza na baadhi ya wataalamu wa afya ambao wengi hawakutaka kujitambulisha majina yao kutokana na hali halisi. Hili limekuwa ni jangwa, Gerson Msigwa, sababu kama unavyojua kwamba watu wanashindia chipsi, watu wanakula michuzi, wanakunywa, analala mchuzi, analalia mchuzi.
Kapiga vipi?
Sasa hili ndilo limekuwa ni tatizo kubwa la vijana wengi kukosa nguvu za kiume.
Ikitokea unakuja kwa Moroto.
Ikawa akina mama au akina dada ambao ndio wanaweza kujua kama nguvu za kiume zimepungua kwa mwanaume. Akina dada na akina mama wanasemaje?
Kwa hiyo wengi wanathibitisha kwamba ukikutana na kijana mdogo amba kijana rika yake, basi unakuta kwamba hawezi kumtosheleza.
Je, wewe umekutana na mwanamke mmoja akakwambia kauli hizo, aliyekutana na hiyo dhahama?
Nashindwa kuzungumza moja kwa moja kwa sababu Gerson Msigwa, ili nimekuwa ni tatizo kubwa, lakini mimi nina nguvu za kutosha ambazo pengine zinaweza zikamsaidia mke wangu akabaki kuwa mke wangu.
Tena anapiga pi.
Lakini kubwa ambalo ninaweza nikalizungumza hivi sasa ni kwamba rika ambayo imemaliza mti katika msitu ama pori la akiba la Ruafi ni rika ya vijana.
Anapiga pi.
Asante. Sasa tunakwenda Dodoma. Asha, umesikia habari ya Rukwa?
Nimeisikia. Tatizo kubwa hilo.
Habari si nzuri sana kwa wanaume, lakini
Si nzuri, lakini kama wanaelekea elekea kupata dawa, lakini dawa ni kula vyakula vinavyostahili.
asante, tuipe kisogo hiyo harakati habari motomoto sasa Dodoma. Na kule Dodoma, Asha, muda mfupi uliopita nimeongea, unamkumbuka mzee wa kipigo cha mbwa koko?
Unapigwa mpaka unachakaa.
Harakati imemtafuta kamishna msaidizi wa polisi mstaafu, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu, Afande Moroto, Afande Giles Moroto.
Giles. Moroto.
Yeye kwa sasa amestaafu, lakini harakati ikasema hebu tujue maisha yake baada ya kustaafu kipigo cha mbwa koko.
Pigwa mpaka kuchakaa. Vipi, inaendelea huko mtaani ama tumsikie?
Afande Moroto, hebu tueleze maisha yako baada ya kustaafu.
Kwa kweli utumishi wangu ulikuwa mzuri, nimestaafu kwa heshima. Kufanya kazi miaka 35 si haba.
Asante msikilizaji wa TBC Taifa, na hapo ndo tunamalizia harakati yetu kwa siku ya leo. Mimi niseme shukran, naitwa Gerson Msigwa, nilikuwa nanyi leo. Ni baada ya kuto kuwepo hewani TBC hapa nikiwa mtangazaji tangu mwaka 2014. Asha, asante sana.
Shukrani sana Gerson Msigwa.
Na baadaye kwenye ardhio Mheshimiwa Waziri atakuwa akiendesha Ardhi hiyo ya TBC
One.
TBC1. Kwa hiyo watazamaji wafuatilie, wamwone Mheshimiwa Nape Moses Nnauye akitangaza ardhi hiyo leo. Mimi nimemaliza kibarua changu sasa, siku nyingine nitakuja kutangaza mpira na nataka mechi ya Yanga na Simba.
Patakuwa patoshi.
Asante sana.
Shukrani sana msemaji wa serikali Gerson Msigwa kwa kufanya kipindi cha harakati, lakini pia kusoma habari. Bila shaka wale mashabiki zako watakuwa wamefurahia sana kusikia sauti yako ukiunguruma live. Mwisho wa harakati, jioni njema.
Asante sana. Asante sana.